Habari za siku ya leo, ndugu waandishi wa habari na wateja wetu wa Premier Bet Tanzania. Kwa majina naitwa Amanda Kombe, ni meneja rasilimali watu na utawala kutoka kampuni ya Premier Bet ambayo inaendesha shughuli zake za michezo ya kubahatisha nchini Tanzania. Na siku ya leo tunayo furaha kubwa kumtangaza mshindi wetu nguli wa mwezi huu wa tatu, ambapo tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu kama wote mnavyofahamu. Tunaye mshindi, tumepata mshindi katika mchezo wetu wa Navigator unaitwa Navigator. Hii huduma inapatikana online na mshindi huyu anaitwa Bwana Isaac Mlagala kutoka Mwanza mwenye umri wa miaka 36. Bwana Isaac aliweza kudeposit kiasi cha shilingi milioni 1 online na akaizungusha ile milioni 1 kwenye mchezo wetu wa Navigator na akafanikiwa kupata ushindi wa 102,046,300. Kwa hiyo siku ya leo tumependa kutumia nafasi hii kuweza kumtambulisha mshindi wetu nguli pamoja na kumkabidhi zawadi yake ambayo ni hiyo milioni 102 aliyoshinda kwa kiasi cha shilingi milioni 1 ambayo ameizungusha kwenye mchezo wa Navigator unaopatikana kwenye huduma yetu ya mtandaoni ambayo ni online. Lakini pia vile vile tunaye mshindi mwingine, anaitwa Bwana Omar S. Ndandanye. Omar S. Ndandanye yeye hajafanikiwa kufika hapa, lakini pia tunapenda kutumia fursa hii kumtangaza na yeye pia ameweza kuibuka na ushindi wa milioni 41. Yeye Omar ni mteja wetu kutoka Dar es Salaam na aliweka mechi, yeye alitoa ticket, alibeti kwa mechi tisa, alichagua machaguo tisa na aliweka stake ya shilingi 5,000 na ameibuka na ushindi wa milioni 41. Kwa hiyo ningependa kutumia fursa hii kwa siku ya leo kuweza kuwatangaza hawa washindi wetu nguli ambao ni huyu wa milioni 102 tuko naye hapa pamoja na Bwana Isaac ambaye ameshinda milioni 41. Tunapenda kutumia fursa hii kama Premier Bet kuwakaribisha wateja wetu wote waendelee kubeti na Premier Bet, na pia vile vile tunapenda kutangaza kwamba kwa ushindi huu ambao umepatikana sio tu wao wamefaidika, lakini pia na serikali yetu imeweza kukusanya mapato kupitia ushindi huo, kwa sababu kila ushindi unaopatikana kuna asilimia ambayo inakatwa kama kodi ya serikali kupitia kwa regulator ambao ni Gaming Board, na mwakilishi yuko hapa ataweza kulielezea hili kwa undani zaidi na ni kiasi gani wameweza kukusanya kupitia ushindi huu uliopatikana kwa hawa wateja wetu walioibuka na huu ushindi. Tunawakaribisha sana kubeti na Premier Bet, lakini vile vile ningependa kutumia fursa hii kuwaambia wateja wetu wote na jamii kwa ujumla kwamba michezo hii ni burudani, itumike kama burudani na isitumike kama chanzo cha kipato. Hapana, itumike kama burudani na sio ajira, na hairuhusiwi kushiriki wala kubeti kwa watu wenye umri wa miaka 18, chini ya miaka 18 hairuhusiwi. Na nawashukuru sana, napenda kutumia fursa hii sasa niweze kumkaribisha mwakilishi kutoka Gaming Board na mteja wetu. Asanteni sana.
Pia hii imekuwa ni mwendelezo wa kampuni ya Premier Bet. Wamekuwa watu wanaposhinda basi wanaweza kuonyesha kwa uwazi kabisa kama hivi tunavyoona leo, kuna mshindi wa milioni 100 na mwingine amepata milioni 41. Na sisi kama serikali pia tumefaidika, tuna percentage zetu. Niwashukuru sana, asante.
Stari hapo. Za saizi ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Isaac Eli Mlagala. Ni mkazi wa Mwanza, ni mwekezaji mkubwa kwenye hili kampuni, nimewekeza kwa muda mrefu, lakini kwa muda huu imekuwa kama ni bahati yangu niliyoandikiwa. Niliweka dau la milioni 1 Nahisi ni siku 4 zilizopita, wiki iliyopita hiyo, nikaizungusha mpaka nikabahatika kushinda milioni 102,046,300.
Labda unazungumziaje wa ushindi na unawaambiaje watu ambao wamebeti hawaamini?
Kiukweli kwa hela kama hii ukiishinda kwa mara ya kwanza weza usiamini, kwa sababu hiyo imenitokea mwenyewe. Yaani ninakuja kuamini mpaka nilipo niko hapo ofisi za Premier naongea hivi, ndio naona kweli imani yangu yaani ni kweli. Lakini kwa mara ya kwanza mwenyewe nilikuwa siamini kama ninafanya jambo yani kwamba ambalo ninaupata, kwa sababu nilikuwa ni mwekezaji wa muda mrefu. Sema tu kwamba sijakata tamaa mpaka nilipotokea kushinda pesa hiyo.
Wachezaji wengine ambao bado hawajapata ushindi mnono kama huu.
Wasikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa, unaweza kukata tamaa kumbe ndio mafanikio yako yanakuja, kwa sababu mwenyewe ulionifanya mpaka nikawepo hapa uvumilivu.
Nasema ni mwekezaji wa muda mrefu, alishawahi kushinda kiasi gani?
Pesa nilizowahi kushinda kwa ushindi kama usiwahi, ila nilisha kushinda hizi za kawaida 50,000, 60,000, laki, hizo nishashinda sana.
Mwisho kabisa, leo sio muhimu. Hapa kuna hoja imetoka na sisi ambao wadau wa kwanza kushuhudia unapokea mzigo unatoka.
Hiyo inawezekana ndio, lakini tuombe uzima tukutane tena. Hadi kwangu kwa ushindi nilioushinda huu ndo nitakuwa mwekezaji serious, kwa sababu nilikuwa sina msingi, lakini nashukuru Mungu nimeupata msingi. Sasa hivi manake ndo inakuwa kama ajira kwangu.
Na tutegemee nini sasa baada ya kupokea ushindi huu mkubwa?
Unaongea mbele ya mtu wa gari kwamba ni ajira.
Kwangu mimi ushindi huu mkubwa, lazima kuna mabadiliko ya maisha yataonekana kwa ushindi huu.